Nimetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuja kuwapa pole kwa mkwamo huu uliojitokeza. Kwa hiyo anawapa pole sana Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa zaidi ni kuwajulisha nini sasa serikali inafanya baada ya kuwa daraja letu limevunjika. Tunajua hizi barabara zetu kuu zina uangalizi wa kina, na uangalizi huu utakiwa kuwa mara kwa mara. Sasa daraja letu lilovunjika hapa sasa lina siku 3. Tunatambua wote ambao mmekwama hapa mna shughuli zenu, na barabara hii ni kubwa ya kimataifa, inatumika na nchi zaidi ya 4 ndani ya nchi yenyewe. Lakini kuna ndugu zetu kutoka Rwanda, kuna ndugu zetu kutoka Kongo, tuna Burundi, lakini pia hata Uganda wanaopitia Kagera. Wote tumekwama hapa. Kwa ni wajibu wa serikali kuja kuwapa pole, tukitambua uwepo wenu, lakini lazima serikali ije iwape taarifa nini kinaendelea. Kwanza, kutokana na hili tunachukua hatua za ndani ya serikali kuona nini kimesababisha jambo hili. Pamoja na mvua, haya makaravati yana kipenyo ambacho kimekadiriwa toka barabara zinajengwa, na jukumu letu ni kukagua. Kila mvua ikinyesha, tuna watu tumewasaini kuja kukagua kama je, hakuna mchanga, hakuna magogo, hakuna nyasi zinazopunguza kipenyo, kwamba mvua nyingine ikija inaweza ikapunguza kipenyo ikashindwa kupitisha maji. Na ndio kilichotokea hapa. Hilo mtuachie, tumechukua hatua za ndani za kuhakikisha kwamba ambaye hawajibiki anawajibika mara moja. Lakini pia kazi ambayo tunaifanya sasa, tumeona Wizara ya Ujenzi iko hapa na mainjinia wote. Tumeagiza mainjinia wote wa mkoa wa Morogoro ambao wako hapa, lakini tunaongeza timu kutoka Dodoma ihamie hapa. Lakini pia tunaleta jeshi la wananchi, jioni hii wataingia wakati wote kuhakikisha kwamba wanashiriki kutengeneza njia nyingine. Kwa wakati njia hii inarekebishwa, lakini tunatengeneza njia nyingine ili iweze kupitisha magari ya uzito tofauti tofauti kila upande. Hapa kwa sababu kuna mawe, tunaweza tukaamua kupitisha malori makubwa, lakini kwenye eneo jingine tunakolitengeneza tutapitisha magari yenye uzito mdogo, ili sasa magari yote yaweze kusafiri yaondoke. Baada ya kumaliza yote, sasa tutajipanga kutengeneza daraja kulirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu kwetu kuja kutambua uwepo wenu na shida mnazozipata. Tunajua kukaa kwenu hapa kwa siku zote 3 mna shida kupata chakula, lakini pia na huduma nyingine. Lakini maeneo haya ni hatarishi kwa sasa kwa sababu hatuna vyoo, lakini pia magonjwa maambukizi yako mengi. Kwa ni muhimu pia tuje tuseme katika tukiwa hapa tuwe na tahadhari na haya yote ili tuweze kukaa salama. Lakini wahakikishie hatutachukua muda mrefu, na malengo yetu, kazi hizi zitafanywa usiku mzima na timu zote nilizozitaja pamoja na hilo jeshi watafanya kazi usiku mzima, na ikiwezekana kwenye majaribio haya kufikia asubuhi tuwe tumeshaanza kuona magari yanatoka yanaenda pande zote mbili, huku na kule. Kwa hiyo poleni sana kwa kukwama, lakini serikali inawahakikishia tunafanyia kazi, na tunaposema tunafanyia kazi maana wako kazini pia. Waziri atakuwa hapa station, katibu mkuu atakuwa hapa station, mainjinia wake wote watakuwa hapa station kuhakikisha kwamba tunatumia bidhaa tulizonazo zote kuhakikisha tunarudisha katika hali ya kawaida ili watu waendelee na safari zao. Kwa hiyo niona nisogee pia na huku niwape pole.